Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Siku ya jana tunaona msanii Harmonize aliweza kutangaza kwamba ameweza kuanzisha biashara ya kusafirisha abiria, ambapo amenunua mabasi 16 ambayo yatakuwa akisafiri kwenda mikoani. Lakini siku hii ya leo tunafahamu tena pia Diamond Platnumz ameweza kutambulisha magari yake ya Wasafi Express ambayo yatakuwa anafanya nayo pia kazi ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro mpaka Dodoma. Na swala hili limeweza kuwafurahisha watu wengi kutokana na kwamba ushindani sasa hivi umeanza kuonekana kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kutokana na kwamba wawili hawa wamekuwa wakishindanishwa kifedha lakini pia kimuziki. Hilo ndio swala kubwa ambalo nimeona kusogezea siku hii ya leo kuhusiana na msanii Diamond Platnumz na yeye kuweza kununua magari aina ya Yutong, magari 65 ambayo atakuwa anasafirisha abiria kwenda mikoani tofauti tofauti. Hilo ndio swala kubwa ambalo nimeamua nikusogezea siku ya leo. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili la msanii Diamond Platnumz naye kuingia katika biashara ya mabasi ambapo atakuwa anasafirisha abiria kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.